Culture ambazo tutazikuta huko kwenye maeneo yetu. Likewise, ndugu zangu Masai wanaboma pale, eh? Una watoto wangapi, wake wangapi, atakudanganya danganya tu. Sasa natakiwa washirikiane kuweza kutoa takwimu ambazo zinatusaidia sana. Idadi ya ng'ombe, analima wapi, amezalisha kiasi gani. Cha kuzingatia ni kusema kwa sheria ya takwimu, taarifa atakazozitoa ni za siri. Kwa hiyo zitakuwa kwa matumizi haya tu. Lakini wako wengine wana misinterpret. Unamuuliza takwimu, anasema itakachofuata serikali hapa ni kodi. Serikali inayofuata hapa ni kupunguza sijui namna gani. Lakini lengo kubwa hapa ni kupata takwimu ambazo zitatusaidia sana kujua pato letu ni kiasi gani na tunaweza tukaendeleza namna gani. Yako mambo mengi sana ambayo yatatumika kwenye takwimu hizi hapa. Mabwana wa kilimo hawa wanafahamu, mabwana wa mifugo wanafahamu. Tunapotunza takwimu hizi zinatusaidia. Lakini hata namna ya kuscale up, kuangalia tunakwenda namna gani, inatusaidia sana. Waziri wa uvuvi muda fulani alifika time kwa sheria akasema aina fulani ya samaki hawatakiwi kuvuliwa, na sheria imetungwa bungeni. Bwana Mpina akaenda kupima pale pale bungeni samaki anayeliwa na mbunge kwamba hajakidhi viwango, sasa urefu wake haujafika. Ilikuwa mgogoro kidogo kama mlisikia vizuri, si ndio? Lakini matokeo yake yametusaidia sana kwamba taarifa ya juzi tunafika uchumi wa kati, idadi ya sangala wameongezeka, lakini sio kuongezeka tu kwa idadi, hata ukubwa na ukubwa wa samaki anayevuliwa leo si sawa na samaki alikuwa vuliwa mwaka 2015.
Kwa majina naitwa Robert Kasililwa, ni mtakwimu mwandamizi kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Tumekuwa na mafunzo ya wadadisi kwa ajili ya sensa ya kilimo na mifugo kwa mwaka 2019-2020, na uzinduzi ndio umefanyika rasmi leo, japo ilitakiwa izinduliwe tangu mafunzo yalipoanza tarehe 20 mwezi huu Julai. Na mafunzo haya yanafanyika kwa nchi nzima kwa sababu ni zoezi la kitaifa, kwamba mbali na kituo hiki cha Arusha kuna vituo vingine vitano kwa Tanzania bara na pia Zanzibar kuna mafunzo kama haya yanaendelea kwa wakati huu. Kama inavyofahamika, kabla ya utafiti wote lazima tuanze na kuandaa wale watu wanaokwenda kufanya kazi ya kukusanya takwimu. Tunawapa ufahamu na mbinu mbalimbali za kuweza kudodosa. Ndicho kilikuwa kinafanyika hapa, na tumekuwa tukienda na nadharia pamoja na vitendo, na tunatumia vishikwambi kwa maana ya tablet katika kukusanya takwimu hizi. Mafunzo yanakamilika tarehe 29 mwezi huu Julai, na baada ya hapo litafuata zoezi la ukusanyaji wa takwimu ambapo zoezi limepangwa kuanza tarehe 3 Agosti 2020. Na zoezi tunatazamia litafanyika kwa miezi miwili au angalau siku 45 mpaka miezi miwili hapo, kwa maana ya siku 60. Zoezi litakuwa limekamilika na tutaendelea na hatua nyingine za kuchakata takwimu hizo na kuweza kutoa matokeo ya sensa hii ya kilimo na mifugo kwa mwaka 2019-2020. Asante. Tunatumia tablet ambapo ni maendeleo ya kiteknolojia, tumeimprove, na hili ni hitaji la kimataifa kwamba tafiti nyingi zifanyike kwa kutumia teknolojia ya kisasa zaidi kukusanya takwimu, ambapo tunatumia vishikwambi kwa maana ya tablets. Tumelazimika kufanya hivyo kulingana na kwamba hii inarahisisha zoezi zima la kukusanya takwimu, kuzichakata na kuweza kutoa matokeo kwa wakati zaidi na kwa ufanisi zaidi, tofauti na awali ambapo tulikuwa tunatumia makaratasi. Inakuwa ngumu sana, inakuwa gharama sana, na pia inakula muda mwingi sana kuweza kukamilisha zoezi. Ndio maana tunatumia tablet ili kurahisisha zoezi zima la sensa. Takwimu tunazozikusanya ni za mifugo, za mazao, uzalishaji wa mazao Ndio takwimu za msingi ambazo tunaenda kukusanya. Kwa hiyo kwa mfano ukifika katika kaya, mbali na kuchukua taarifa za wanakaya kwamba kuna wanakaya wangapi, hali zao za elimu, lakini taarifa tunazozikusanya ambazo ni za msingi kwa sensa hii ni swala zima la uzalishaji wa mazao kwa mwaka huu wote wa kilimo 2019 2020, lakini pia swala la mifugo, idadi ya mifugo na uzalishaji wa mazao yatokanayo na mifugo. Lakini pia tunakusanya takwimu za ufugaji wa samaki, tunaita fish farming, na pia kuna takwimu za ufugaji nyuki pia tunakusanya, kwa sababu vyote hivyo vinajumuisha kilimo kwa ujumla wake. Tofauti na watu wanaofahamu, ukisema kilimo wanafikiri ni mazao tu, lakini kilimo ni kipana kama nilivyoelezea, inajumuisha mazao, mifugo, ufugaji wa samaki na pia wale wanaofuga nyuki. Gharama ukilinganisha na sensa ya 2007 2008 tuliweza kutumia takriban bilioni 10 fedha za Kitanzania. Lakini kwa sensa hii ya 2019 2020 bajeti ambayo inatazamiwa kutumika ni bilioni 6 tu. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti hapo kwamba tumeokoa takriban bilioni 4 nzima kwa kuweza kutumia teknolojia hii mpya ya tablets badala ya kutumia makaratasi.